Tumalizie Kurasa kwa hili. Wafanyabiashara wa zao la nyanya jijini Dar es Salaam wameiomba Wizara ya Kilimo pamoja na Viwanda na Biashara kusaidia upatikanaji wa masoko ya uhakika ya ndani na nje kufuatia bidhaa hiyo kwa sasa kufurika katika masoko bila kuwepo kwa wateja wa kutosha, hali inayochangia wauzaji kupata hasara. Wakizungumza na Kurasa hii leo, wamesema kuwa kuna kipindi nyanya huadimika kutokana na sababu mbalimbali ikiwemo kufurika kwa maji katika maeneo yaliyolimwa, lakini pindi nyanya zinapokuwepo kwa wingi, kuna haja ya kuhakikisha wafanyabiashara na wakulima wanalinda mitaji yao, hivyo ni vyema bidhaa hiyo ikawa na soko la uhakika.
Biashara ya nyanya sasa hivi kuna bei tofauti tofauti ya kulingana na nyanya yenyewe. Kama hii nyanya yangu ya Iringa bei yake inaanzia 28, 26 hadi 27. Ila unakuta kuna nyanya nyingine inaanzia 25 hadi 24 mpaka 23.
Kwa siku za nyuma, kipindi kile cha mvua kile cha miezi minne mitano nyuma, kweli hali ilikuwa ngumu. Nafikiri hata mtaani mlikuwa mnaona nyanya moja mpaka 700 mpaka 500, ile yote kwa sababu ya mvua, maana mvua ikinyesha huwa inaharibu mazao. Kwa hiyo upatikanaji wake unakuwa ni mchache sana, lakini kwa sasa zimekuwa nyingi, box kama ile 20,000, 18,000, 15,000, kidogo imekuwa neema kwa walaji. Ili zao sasa hivi limetanuka, ukienda kusini huko wanalima sana. Kwa hata wanunuzi wateja wale wa upande wa kusini watu wapate. Ukienda hata hapa Dar es Salaam mwenyewe masoko yameshakuwa mengi. Kila wilaya ina masoko mawili matatu. Kwa kweli mzunguko umekuwa mgumu sana wa wateja, walaji.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Usikose kuangalia Kurasa hapo kesho. Pia unaweza kututumia barua pepe yako kupitia kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Donald Mtani. Asante kwa kuichagua EATV. Uwe na Jumapili njema.
Kurasa.